Katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Waziri, pia mkoa wa Dodoma umebahatika, tunayo mazao ya kimkakati ambayo ni mtama, alizeti na zabibu. Jumla ya wakulima 2032 ambao wanamiliki hekari 11,367 wamebahatika kununua na kwenda kutumia pembejeo za kilimo ikiweko mbolea ya ruzuku. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kudhamiria kutoa mbolea katika historia ya miaka 7 ambayo wakulima walikuwa hawajapata ruzuku za pembejeo za kilimo, sasa hivi wameweza kupata ruzuku. Tunampongeza sana, na hii ni dhamira ya dhati ya kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo, ambapo kwa mkoa wa Dodoma asilimia 72 ya wananchi wake wanategemea kilimo. Tukitumia vizuri fursa hii, ni wazi Dodoma haitakuwa na njaa tena. Mheshimiwa Rais amedhamiria kujenga miradi ya umwagiliaji. Sisi mkoa wa Dodoma tumebahatika kupata miradi mikubwa miwili ambayo sasa hivi inaendelea na ujenzi. Ujenzi wa bwawa la umwagiliaji la Msagali Mpwapwa ambalo linagharimu kiasi cha bilioni 27 na lina uwezo wa kuchukua lita 92 bilioni na kugawia katika hekari 20,000 kwa mwaka. Mapinduzi hayo ni makubwa na Mpwapwa mmepata bahati sana. Mheshimiwa Waziri, bwawa la Membe pia katika wilaya ya Chamwino linagharimu shilingi bilioni 10.9 lenye uwezo wa kuzalisha lita 12 bilioni na kugawa maji au kumwagilia hekari 8,000 kwa mwaka. Watu wa Chamwino pia wamebahatika, hongereni sana. Lakini pia iko mipango ya kuwa na mabwawa haya katika halmashauri zote, ambapo Bahi tayari wana eneo la kuweka miradi na halmashauri zingine zinaendelea kutafuta maeneo. Mradi wa ujenzi wa kituo mahiri cha mafunzo kwa wakulima na usimamizi wa mazao baada ya mavuno Mtanana Kongwa. Mheshimiwa Waziri, kituo hiki ni cha kipekee na cha mfano kwa Afrika Mashariki, sio kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki. Kitakuwa na utaalamu wa kuzuia sumu kuvu kwenye mazao na kitawezesha mazao yetu kuuzika sio tu ndani ya nchi bali kimataifa. Mradi huu upo chini ya Wizara ya Kilimo na unagharimu takriban kiasi cha shilingi bilioni 19. Ujenzi wake umefikia asilimia 49 na utakamilika mwezi Oktoba 2023. Huu ni mradi wa kimkakati ambao utasaidia usimamizi endelevu wa mazao. Kongwa oye!